Ama sisi kama chama cha CUF tungependelea zile taratibu za wazi za kuweza, kama unahitaji, kwanza ulikuwa hauna haja ya kuwa na malengo mapana ambayo yameleta sintofahamu, malengo ya kusema kwamba kampuni hii ya DP World iwe pewe jukumu la kuendeleza bandari zote za mkakati za baharini na za maziwa. Ni kama kwamba unaweka wigo sasa, wengine hawawezi kuja. Sasa kama Bagamoyo, bandari kubwa wanataka kujenga, imeshafanyiwa upembuzi yakinifu na hivi itakuwa ni bandari ya mkakati. Kwa tafsiri ya mkataba huu, hili ni eneo ambalo DP World wanapaswa kuwa wahusiki nalo. Kwa hiyo pana hayo marekebisho hayo, lakini kwa kawaida kama ilikuwa tungeweza kufocus kwenye kuendesha bandari ya Dar es Salaam, jambo lilokuwa zuri ingekuwa kwamba unafanya upembuzi yakinifu au unapitia utendaji wa bandari, unaainisha matatizo. Sasa ukishaainisha matatizo unasema matatizo haya kuyatatua njia yake pekee ni kuleta management ya nje. Sasa kwa umefikia maamuzi hayo, unaweka andiko, unapata mtaalamu, unaweka andiko. Pana makampuni kama 6-7 hivi ya kimataifa yanayoendesha bandari kubwa, zinatoa maelezo yao kwamba sisi tutaiendesha hivi na serikali itapata faida hii. Unachagua iliyo bora. Hilo ndio lilokuwa ndio solution iliyokuwa bora zaidi. Sasa serikali imeshafika hapa na kuna matatizo, kwa sababu ndani ya mkataba huu pia naeleza kwamba kuna mambo ambayo yanaweza kuanza kutekelezwa hata kabla ya mkataba kuridhiwa. Sasa inawezekana kabisa kuna mambo mengi ambayo yameshaanza kutekelezwa. Kwa hiyo unajikuta kwamba pana matatizo hayo. Kwa hiyo mkataba kwa ujumla wake una matatizo. Sasa kimsingi, maana kuna mambo ambayo unaweza ukawa umefanya makosa, sasa uweze kuyarekebisha kusudi ujue namna gani ya kuweza kusonga mbele. Lakini kwa ulivyo hivi sasa sio mkataba wa kuweza kuridhiwa, na njia bora zaidi ilikuwa kufuata hizi taratibu. Na